Ila kwa ripoti nilizonazo hapa, hii ndio ripoti iliyopo, hii ndio nyeti waandishi. Siku ya tarehe 6 Father Kitima alikutana na John Heche, na hili ndio watu walijue, walikutana na John Heche. Wallahi, za Father Kitima ametoa milioni 100 kumpa John Heche. Katika yale mazungumzo, John Heche alimpelekea ujumbe huu ufuatao Padri Kitima. Akasema ni lazima tupate fungu la kumpatia Sheikh Ponda ili tutumie mwanya wa mgogoro uliopo baina ya BAKWATA na Waislamu tuweze kuwapiga pande ili tuweze kupata angalau kundi kubwa upande wa Waislamu. Wallahi billahi. Father Kitima ametoa milioni 100 kampatia John Heche. Na katika hizo alizopewa Heche limo fungu la Ponda Issa Ponda. Sasa hebu fikirieni wa Tanzania, kama Ponda anaombewa sadaka na Mkristo ili sadaka ile ije tuvuruge Waislamu, eti kuja kuipasua BAKWATA, kuna dini sasa hapo? Atuulizane, je, kuna dini hapo Tanzania Waislamu? Mimi simzungumzi Ponda, mbona Ponda nyuma alikuwa anafanya mambo yanayokubalika katika dini, watu wote walimsupport. Nyie mjifikirii. Sasa hivi shule ya Maimamu kaivuruga, Ponda kabaki peke yake. Watu wote wamemkimbia, kina Kundecha wale ni wasomi wa dini wamemkimbia. Walikuwemo watu kibao na yule katibu wake sijui Sanze yule nasikia yuko jela. Mungu amfanyie wepesi maskini. Kwa hiyo Ponda unavuruga dini, usifikiri unajenga dini. Dini haijengwi kwa migogoro. Ukitaka kumsema kila mtu awe mbaya, basi hata wewe una ubaya, kwa sababu wewe sio malaika. Hata mimi nasema hapa nina mabaya yangu, sio malaika. Hii Waislamu wananistahimili, wananilindia aibu zangu kwamba huyu bwana haya ameyafanya kama binadamu, kuna yale anayakosea kama binadamu. Kwa hiyo wewe bwana Ponda ukifanya kwamba wewe ndio uwe malaika wa Waislamu nchi hii au nabii wa Waislamu nchi hii, unakosea sana kakaangu. Mimi ningekushauri, Ramadhani inakuja, tunakwenda Rajabu, Shabani, hebu achana nayo mambo, ufanye toba ya kweli ili Waislamu uwaunganishe kama alivyofanya Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheikh Abubakar bin Zuberi ni mufti, baraza la BAKWATA lipo, wala hao unaoyafanya huwezi kuivunja BAKWATA kwa ukweli kabisa. Kwa nini sasa ukapambana na watu ambao unajua kwamba siwezi kuwavunja? Unanunua uadui wa bure, unataka unuke ubaya mitaani. Sasa pambana na mtu ambaye unaona huyu nikipambana naye na uasilimia wa 80 kumshinda au kuvunja hilo alilonalo. Hivi kwa akili ya kawaida BAKWATA itavunjika kwa kusema Ponda? Haiwezi kuvunjika.